Nataka nikupe kisa kimoja cha marafiki wawili, ambapo siku moja marafiki hawa wawili walikuwa wakitembea jangwani. Safari ilikuwa ndefu yenye kuchosha vilivyo. Kutembea juu ya mchanga wa jangwani wenye joto kali lilikuwa jambo lenye kuumiza sana. Wakati wakitembea waliendelea na michapo ya hapa na pale. Basi katika michapo ya hapa na pale, basi katika michapo hiyo wakaanza kubishana. Ubishani ulianza kidogo, baadaye ukaongezeka na kukua, hata mmojawapo akafikia hatua ya kukasirika sana. Akiwa katika hali hiyo ya kukasirika, akamchapa mwenzake kofi la nguvu. Aliyechapwa kofi aliumia sana, hata machozi kumtoka, lakini hakusema kitu. Badala yake akaandika kwenye mchanga, leo rafiki yangu mkubwa amenichapa kofi la usoni. Wakaendelea na safari yao pasipo kusemezana kabisa. Huko mbele wakaona kisima. Kutokana na uchovu wa safari wakaanza kuoga. Bado hawakuwa wakisameshana. Basi ikatokea rafiki yule aliyechapa kofi hapo awali akateleza na kutumbukia kisimani. Kisima kilikuwa kirefu sana, lakini kabla hata hajafika mbali, yule mwenzake akamdaka mkono, akatumia nguvu zake zote kumvuta hata akafanikiwa kumwokoa. Akamlaza pembeni na kumsaidia huduma ya kwanza. Mhanga yule alipotulia na kurejea kwenye hali yake, akaandika kwenye jiwe kwa wino usiofutika. Maandishi yake yalisema, leo rafiki yangu mkubwa ameyaokoa maisha yangu. Rafiki yule ambaye awali alimtandika mwenzake kofi la uzamivu akamuuliza, nilipokupiga kofi na kukuumiza uliandika kwenye mchanga, na sasa umeandika kwenye jiwe, ni kwa nini? Akamjibu, pale inapoondokea mtu fulani akakuumiza maishani, unapaswa kuyaandika masononeko yako mchangani, ili pindi upepo wa kusamehe unapovuma, maandishi hayo yafutiliwe mbali. Lakini pale inapoondokea mtu akakutendea jambo jema, unapaswa kuandika wema huo kwenye jiwe ambako hakuna upepo duniani utakaoweza kuyafuta maandishi hayo. Yule rafiki mchapa kofi akastajabia maneno ya rafiki yake, akamwambia mwenzake, kumbe sipaswi kuvithamini vitu nilivyo navyo maishani, bali kuwathamini watu nilionao maishani. Mwenzake hakumjibu, yungali akiyatafakari maneno yale. Hii ni hadithi fupi ambayo inatufundisha kusamehe pale ambapo unaona makwazo yanakuja. Badala yake yaliyo mema ndiyo yakumbuke, usikumbuke uovu aliyokufanyia mwenzio. Tafadhali sana usisahau kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata habari mbalimbali, lakini pia simulizi za maisha kama haya. Hii ni chaneli yako.